Ni baada ya kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi uliofanyika tarehe 9 mwezi Agosti, ambapo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na wandani wake aliweka bayana kuwa wana ushahidi wa kutosha kuhusu wizi wa kura.
Leo tumefikisha kesi yetu mbele ya Mahakama Kuu taifa letu juu ya yale janga ambayo imefanyika katika uchaguzi ambayo tumefanya wiki 2 iliyopita. Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu.
Raila Odinga akitoa madai kuwa baadhi ya maafisa wa IEBC walitumiwa kubadilisha matokeo, wakisema wana ushahidi wa kutosha kuhusu swala hilo, akisema yote yatawekwa wazi katika kesi ya walioiwasilisha mahakamani.
Yale ambayo yamedhihirika siku hizi chache ambayo imepita ni kitu ambaye inaweza kuandikwa katika historia ya siku zijazo. Hatukukuwa hata na uchaguzi ambayo mtu anaweza kufurahia. Wale walanguzi, wawezi walikuwa wamo ndani ya kule ukumbi kule Bomas of Kenya. Hapo hapo walikuwa wanabadilisha matokeo kutoka eneo moja na eneo lingine hapo hapo na wanaingiza huko.
Odinga aidha hakusita kuguzia uhusiano baina ya mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna wanne waliojitenga na matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9, akisema kuwa hiyo ni ishara tosha kuwa kulikuwa na dosari katika shughuli ya kujumlisha kura eneo la Bomas.
Ushahidi tuko nazo ya kutosha kuonyesha yale maovu yalifanyika. Na tumesema vile vile hata wakuu wafanyikazi wa tume ya uchaguzi wakaongozwa na yule mwenyekiti wao walifanya maovu mengi zaidi. Ukiona mwenyekiti mwenyewe akitofautiana na wanachama wake na kutangaza hata kama ma constituencies 31 matokeo yao yalikuwa hajawekwa pale, ni aibu kubwa kwa demokrasia ya Kenya.
Viongozi hao wakisema kuwa hawataruhusu demokrasia ya Kenya kukandamizwa na baadhi ya viongozi anaowataja kama wafisadi, akisema kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakinunuliwa kwa lengo la kuangamiza upinzani, wakisema wako ngangari kuhakikisha hilo halitendeki.
After being denied the numbers at lower levels elections, like members of the National Assembly, members of the county assemblies and governors, these corruption cartels are working and buying leaders who have been elected on other parties' tickets to kill our democracy and also make the work of containing corruption at lower levels equally less effective. All these efforts have important political costs for our country and they should not be underestimated.
Aidha, wamewataka Wakenya kuendelea kudumisha amani na kuiwacha Mahakama Kuu kutekeleza wajibu wake wa kisheria.